Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sadiqil amin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu adhana, yale ambayo yatakiwa Muislamu ayaseme katika adhana, kwa tukaeleza sifatul adhan na pia tukaeleza sifa ya iqama, namna kukimu. Leo insha Allah taala tutaanza mlango wa 4, babu itikhadhi muadhinaini, babu itikhadhi muadhinaini, mlango unaozungumzia kuhusu kuweka muadhini wawe wawili, kuweka waadhini wanawadhini wawe ni wawili. Jambo hilo pia ni jambo ambalo linakubalika kisheria ikiwa kuna wepesi wa kufanya hivyo. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, hadithi mpokewa na Abdullah ibn Umar radhi za Allah ziwe yake, anasema kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muadhinani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na muadhini wawili, alikuwa na waadhini wawili. Wa kwanza alikuwa ni, akasema Bilal, na wa pili akawa ni Abdullahi ibn Ummi Maktum al-Ama. Kwa ina maana kuwa ikiwa msikiti una wanaoadhini wawili, jambo ambalo si makosa wala si bid'a, ni jambo ambalo lilifanyika tangu zama za Mtume, na kunapatikana umuhimu wa kuwa kuna waadhini wawili hasa hasa katika swala ya asubuhi, kwa sababu katika swala ya asubuhi huwa kuna yule anayeadhini adhana ya kwanza, na ni vizuri kuwe kuna yule ambaye anaadhini adhana pili mwingine ambaye si yule wa mwanzo, kama ilivyokuwa ya kuwa zama za Mtume aliyekuwa akiadhini adhana ya kwanza alikuwa ni Bilal, na kisha aliyekuwa akiadhini adhana ya pili sasa ndio huyo Abdullah ibn Ummi Maktum, ibn Ummi Maktum. Kwa jambo hili kitokea pia kwa njia hiyo na ikawa kuna uzito, ni jambo zuri, na ndio sababu tukasema sasa katika muadhini wa kwanza, yule anayeadhini wa mwanzo, ikiwa ni swala asubuhi, atasema as-salatu khairu minan naum. Kisha sasa atakayeadhini wa pili, sasa hayo maneno hayaleti, anaadhini tu adhana kama kawaida. Kuna mambo ambayo tuliyazungumzia wiki iliyopita ambayo mbali na yale maneno ya adhana, kuna maneno mengine ambayo huwa yanazidishwa. Sasa nataka mnikumbushe kwa sababu ya kuwa mlikuwepo tukiongea. Nani anatukumbusha jambo la kwanza ambalo huwa linaongezwa kwa sababu gani? Naam. Maneno ambayo huwa yanaongezwa kwa adhana na ikawa ni kwa sababu gani, tunataka tujue ni maneno gani hayo. Nani? Na atatukumbusha, fadhali. Sallu fi rihalikum. Vizuri. Yanasemwa kwa sababu gani? Ambayo ni naam. Na hayo maneno, tuambie, ulikuwepo? Wewe tu hapa mbele. Ulikuwepo, si ndio? Yanasemwa ukiadhini wakati gani? Hujaelewa. Yaani katika kuadhini unapofika wapi ndio unasema hayo maneno? Naam. Eleza sasa vizuri. Kwa hivyo ukifika haya la swala, baada yake ama kabla yake ama wakati gani? Kabla yake. Kisha Hiyo haya ala sala unaisema uisemi? Hauisemi, si ndio? Kwa sasa unabadilisha mahala pa hayya ala sala, ndio sasa hausemi, badala yake unasema nini? Sallu fi rihalikum, si ndio? Vizuri. Nani mwingine atuambie ni hivyo kweli ama ukwepo? Ni hivyo, si ndio? Ni hivyo. Ulikuwepo? Ni hivyo, si ndio alivyosema ndugu yetu ya kuwa atuseme hayya ala sala na badala yake ikiwa kuna mvua tunasema sallu fi rihalikum. Ni hivyo, si ndio? Si hivyo? Sasa mbona si hivyo? Na mimi najua pia ni hivyo. Sasa mbona una msimamo sasa? Si hivyo, ni hivyo. Nani ana hakika ni hivyo, si ndio? Kwanza kabla ya kuongezea ni hivyo, si ndio? Ni hivyo, si ndio? Haya. Sasa kama ni hivyo, je, ni hiyo peke yake ama kuna njia nyingine ya kusema hayo maneno? Ehe, njia gani hiyo sasa? Usichanganye mambo, sema tu vizuri. Ya kuwa unaweza ukasema mwisho wa dhana, si ndio? Ehe, vipi yani? Naam. Naam. Hivyo. Kwa kuna ile ubadilishe hayya ala sala uitoe uweke mahala pake sallu fi rihalikum. Na unaweza ukaadhini adhana kuanzia mwanzo hadi mwisho vile inatakiwa iadhiniwe wakati wote. Kwa hivyo ina maana kuwa hata ikiwa ni wakati wa asubuhi, ile as-salatu khairu min nawm pia unaweka, hayya ala salat pia unaweka. Kisha baadaye mwisho kabisa ukishamaliza la ilaha illa Allah, ambao ndio maneno ya mwisho anasema kwenye adhana. Sasa baada hapo unasema sallu fi rihalikum ama sallu fi buyutikum, ama unaweza sallu fi rihali kwa alif na lam, yote imethibiti. Jaid, hiyo tushajua hivyo. Tunapoambiwa kuwa, tunaposikia muadhini anasema sallu fi rihalikum, huwa sasa lazima tuswali nyumbani ama unaweza kaamua hivyo hivyo uje msikitini? Kwa hivyo hiyo ni ruhusa ama ni amri ya kwa saa haya sasa hakuna mtu kuja msikitini? Naam, ni ruhusa, si ndio? Ehe, kwa hivyo lakini ukiona kuwa uende msikitini hakuna makosa, si ndio? Hasa hasa kwa nini? Kwa kuwa sasa pia huko kuna nini? Kuna jamu inafanywa huko, si ndio? Na jamu huwa ni ofa ambayo imetolewa na Allah kwa sisi wakati kama huo. Kwa hivyo ukishamaliza maadamu na mamvuli yako unaweza kaamua uende licha ya kuwa kuna mvua. Kisha baadaye ukishafika sasa unajua kuwa nitakusanya hiyo swala kama ni wakati wa dhuhuri na alasiri, nikienda ndo kabisa paka magharibi. Na kama ni wakati wa magharibi ukasikia hivyo, hasa ndio sana kwanza ukishakwambia hivyo hasa kimbilia msikitini. Kwa nini? Kwa sababu sasa unajua huo pia kuna mazuri huko. Kuna nafasi ya kusali nyumbani hauna madhambi, lakini ukishasikia hivyo pia ukienda msikitini unapata mengine yako mazuri, si ndio? Kwa sababu anayadhini kwa wapi? Yuko msikitini. Kwa maanisha ukishamaliza kuadhini anaweza kama wawili watatu watafanya jamu. Sasa usipoenda wewe ni wewe mwenyewe, lakini hawa watafanya. Jaid. Kuna maneno mengine pia ambayo huongezwa kwenye adhana mbali na hayo. Ehe, yapi? Ni hambo nimesema kabla muda mfupi. Ehe, ya kuwa as-salatu khairu minan naum pia huwa yanaongezwa, si ndio? Haya, sasa tuambie yanaongezwa wapi? Ulikuwepo? Haya, yanaongezwa wapi? Yeah? Sisikii. Badala kusema hayya sala? Hapana. Ama hujasikia vizuri? As-salatu khairu minan naum. Haya maneno yanasemwa wakati gani? Naam. Ehe. Yanasemwa kwa adhana ya asubuhi, si ndio? Ehe, kisha adhana ngapi, ya kwanza ama pili? Ya kwanza. Vizuri. Hayo maneno yanasemwa kwa adhana ya kwanza ya asubuhi. Lakini sana kisha tukasema kuwa kusema kuwa katika adhana ya kwanza maulama wametofautiana. Ya kwa kuna wale wanaosema kuwa ni adhana kwanza kwa maana adhana kwanza kabisa kabisa. Lakini kuna wale wanaosema kuwa ni adhana ya kwanza kwa maana akimaanisha adhana ya pili. Si ndio hivyo? Sasa nataka mtu aniambie hapa ambaye alikuwepo na akaelewa vizuri ya mambo. Ehe, ulikuwepo si ndio? Hebu eleza hapo. Wanaosema kuwa ni adhana kwanza kwa anatumia hadithi gani?
Wanaosema ni adhana kwanza, ile ya kwanza kabla ile adhana ya pili, wanatumia hadithi gani? Inasemaje? Hapana. Kuna hadithi wanaitumia. Sasa tukasema kuwa hao wote wanatumia hadithi moja. Nikasema hivyo. Kwa sababu gani? Katika hii hadithi ambayo tulisoma, na nadhani kwenye kitabu haipo, lakini mimi niliwasomea lafdhi yake, ya kuwa katika hiyo riwaya iko nini? Lafdhi nasema kuwa fil ula minasubhi. Mnakumbuka hii lafdhi hiyo? Ina maana kuwa ani hiyo adhana ilikuwa ikiadhiniwa kwa adhana ya kwanza ya asubuhi. Naelewa? Inasema hivyo, aslatu khairun minan naumi, aslatu khairun minan naumi, kisha ikasema fil ula minasubhi. Hivyo ndivyo vile hadithi inasema. Ili haya maneno fil ula minasubhi ndio maneno ambayo yamesababisha mpaka ikawa ya kuwa haya maneno yaseme kwa adhana ya kwanza. Lakini maulama wakasema kuwa wale wengine ya kuwa ni adhana ya kwanza kwa maana ya ile adhana ya kwanza inayoadhiniwa wakati wa daku. Kwa kuwa nini? Hiyo ndio dhahiri ya hadithi. Tumeelewana? Na wakitumia nini hadithi hii kwa kutafsiri kwa dhahiri yake. Lakini pia dalili yao nyingine wanasema ya kuwa ni kwa sababu katika hizi adhana mbili za asubuhi aliyekuwa kiadhini adhana kwanza nani? Ni Bilal. Na yeye ndio imethibiti kuwa hayo maneno aliongeza, kisha akapata ikrar kwa mtume, mtume akamkubalia. Kwa ikiwa Bilal ndiye aliongeza hayo maneno na mtume akamkubalia, na yeye alikuwa kiadhini adhana kwanza, kwa ina maana ni hiyo adhana kwanza hiyo ambayo ni wakati gani? Wakati wa daku. Tumeelewana, si ndio? Lakini sasa tukasema kuwa hiyo ni kauli ya baadhi ya maulama wa sunna, lakini pia kuna wengine ambao ni maulama wa sunna wanasema hapana, hiyo adhana ya kwanza ni ile adhana ambayo inaadhiniwa baada ya wakati wa asubuhi kufika, ambao ni wakati wa swala yenyewe, yani baada ya nini? Muda wa daku kumalizika. Ni hivyo, si ndio? Ehe. Ulikuwepo, si ndio? Ama ukuwepo? Hebu niambie, wanaosema hivyo dalili yao ni nini? Wanaosema kuwa hapa fil ula minasubuhi inamaanishwa kuwa ni ile adhana inayoadhiniwa baada ya wakati wa swala kufika, ambao kwa mtazamo wetu hiyo ni adhana pili. Lakini wanasema hapana, hiyo ndio adhana ya mwanzo ambayo wamekusudia hapa. Ehe, dalili yao ni nini? Naam, hiyo ndio hadithi ambayo wanaitumia. Kwa hiyo ikiwa inamaanisha kwa hadithi hiyo ikisema baina kuli adhanaini inamaanisha nini? Adhana ni iqama. Kwa akasema kuwa fil ula min asubhi, manake fil ula qabla al-iqama, laysa fil ula qabla madha? Qabla al-adhani thani. Muelewa hivyo? Kwa hivyo ndio tofauti ambayo ipo. Kwa hivyo ina maana kuwa wote hawa wanatumia hadithi moja, isipokuwa tofauti nini? Ni ufahamu. Tofauti nini? Ni ufahamu. Lakini tukasema mbali na kuwa kuna tofauti, wale wanaosema kuwa iwe ni kwa adhana ya kwanza kabla ya wakati wa swala asubuhi kufika ndio wana uzito katika hoja zao, kwa sababu kwanza wanatumia dhahiri ya hadithi ya kuwa fil ula min asubhi, kwa hivyo manake fil adhani al-awwal. Kisha pia wana nguvu ya kuwa hayo maneno kama ilivyopokewa kuwa aliye yaongeza katika adhana hiyo ni Bilal, na katika adhana hizo mbili ambazo za asubuhi tunapata kuwa Bilal alikuwa kiadhini nini? Adhana ya kwanza ile kabla nini? Wakati wa dakwani. Kisha baadaye Ibn Umm Maktum alikuwa kiadhini adhana ya pili. Kwa hiyo pia inaongeza nguvu kwa hoja yao kwa kuwa ni ile adhana kwanza ya wakati wa daku, ikiwa ni wakati wa Ramadhani. Kwa nadhani hayo ndio tumeongeza tulisema. Jambo lingine ambalo pia ni muhimu ni kuwa sasa kuna bid'a ambazo huwa zinapatikana kwa adhana, ambazo pia ni vizuri tugusie hata kama sizo, lakini baadhi yake muhimu. Kuna bid'a ambazo huwa zinafanyika katika adhana, lakini pia kuna makosa ambayo si bid'a lakini ni makosa yanayofanyika na baadhi ya wanawadhini. Ama tukizungumzia kuhusu bid'a, bid'a maarufu zaidi ni bid'a mashia. Mashia hao katika adhana yao huwa pia wana maneno wanaongeza. Wanasema nini? Hayya Ala alkhair alamal, hayya ala alkhair alamal. Haya maneno ambayo hayana dalili sahihi. Kwa sisi tunajua kuwa nini hayya ala salah na hayya ala alfalah, haya ndio yamethibiti, lakini haya yao ya kuwa hayya ala khair alamal hilo halijathibiti. Kwa hiyo ni bida katika adhana ambalo limeletwa na Mashia. Lakini pia Mashia wana maneno mengine huwa wanaongeza, wanasema kuwa sisi katika adhana tuna shahada mbili, hao wana shahada tatu. Kwa hiyo tuna ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili, kisha kuna ashhadu anna Muhammadar Rasulullah pia mara mbili. Lakini hawa wanazidisha tatu, wanasema kuwa ashhadu anna aliyan waliyullah. Sasa hiyo tunasema pia ni katika bida ya adhana. Kwa ukisikia mara pote mwenye kuadhina adhana alafu anaongeza maneno mawili, wewe tafuta msikiti mwingine, unajua kuwa hapo ni Mashia, usikaswali hapo. Hiyo ni alama wazi kabisa katika alama za Kishia ya kuwa hao wanaongeza hayo maneno katika adhana, maneno ambayo hayakuthibiti, lakini pia wanatusaidia kwa kuwajua ili tusikaswali nyuma yao. Sasa lakini kuna bida zingine ambazo nazo huwa zinafanywa na makhurafi, watu wa tarika katika adhana. Nao ni kuwa kabla ya adhana unapata kuwa wanaleta ile aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hasa hasa katika adhana ya asubuhi. Kisha baadaye pia wanaanza na a'udhu billahi na bismillahi. Yote hizo ni bida ambazo hazijathibiti katika adhana. Katika adhana hakuna a'udhu billahi wala bismillahi, hapo si kusoma Qur'ani, kwa si mahala pake. Lakini pia katika bida ambazo watu wa tarika wanazo katika adhana ni baada ya kuadhini, hasa hasa katika swala ya asubuhi. Tena yule muadhini anaona kwa ile adhana haitoshi, hasa aanze kuamsha watu kwa maneno yake. Nasikia sema swala. Sasa ile swala kwenye adhana haitoshi watu kujua kuwa ni swala hiyo, mpaka sasa useme yako binafsi. Hiyo ni bida hiyo, kwa sababu lengo la adhana ni hilo ambalo walisema baada ya adhana. Kwa hivyo adhana ni kana kwamba unaona kuwa haitoshi. Kama haitoshi basi ungeacha, ungesema hiyo swala yako basi peke yake tuone kama haitoshi. Hasa tunasema kwa nini hiyo pia ni katika bida za adhana. Lakini pia katika bida za adhana ni kuwa ni kutumia maneno ambayo hutumika lakini yakatumika mahala ambapo si pake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maneno ambayo alikuwa akifundisha maswahaba atumie, na haya maneno alikuwa akiambia Bilal aseme kuwa as-salatu al-jamia, as-salatu al-jamia. Mshakusikia hivyo? Eh? Mshakusikia ndio? Haya, yanasema wakati gani? Hebu tukumbushe. Naam? Yanasema wakati wa salatu al-kusuf, ndio? Naam. As-salatu al-jamia. As-salatu madha? Al-jamia. Sasa huwa wakati haifai kuadhiniwa adhana hii ya kawaida, isipokuwa tunasema hivyo. Ukisema hivyo watu watajua ya kuwa kuna swala ya kusufi na atakiwa nini iswaliwe huko. Lakini sasa makhurafu unaweza kupata haya maneno wanasema hata wakati ambao si kusufu. Sasa ukileta maneno mahala ambapo si kusufu, tayari nini hiyo? Ni bid'a. Jambo lingine ambalo pia ningependa sasa kuongea, kwa sababu lengo kubwa ni kueleza makosa ambayo yanafanyika, hakuna haja kuongea sana kuhusu bid'a, kwa sababu mtu akishajua sunna automatically ile ambayo si sunna itakuwa tayari nini? Ni bid'a. Anaifanya akiwa anafanya akiamini kuwa nini? Ni katika mafundisho ya Mtume, ni katika dini. Lakini sasa kuna mambo ambayo watu huyafanya wakiwa na adhini, hawaamini ya kuwa ni ibada, isipokuwa ni kwa sababu ya kutojua ndio wanaingia katika makosa kama hayo. Sasa hayo ndio tutagusia baadhi ya maneno hayo. Kuna baadhi ya lafdhi ambazo Maulama amezieleza, kisha baadaye ndio tuendelee. Jaid. Jambo la kwanza ambalo maulama wanaeleza kuwa ni katika makosa ambayo yatakiwa mtu ajitahidi kuepuka katika dhana ni wakati wa kusema Allahu Akbar. Wakati kusema Allahu Akbar, si vizuri muadhini kuvuta ile mada ambayo inapatikana katika Allah. Hapo katikati kuna mada hapo, Allahu, katika lamu hapo, Hiyo mada katika lugha, yani katika somo la tajwid, huwa yaitwa madu tabi'i. Naelewa madu nini? At-tabi'i, ambao huvuta haraka ngapi? Mbili. Kwa hivyo nitakiwa uvute tu haraka mbili. Lakini kuna wale unapata kuwa wanavuta haraka sita kwa kuwa ni madu lazim. Allah, na kisha wanapitisha sita, wanafikisha mpaka 10 na 15. Hata ile ambayo ni lazima yenyewe ambayo ndio sita, wanapitisha wanapeleka mpaka 10, na unapata wengine wanapitisha kwa 15. Bora tu awe na sauti mashallah na pumzi yani. Basi utapata kuwa kila mtu nini atarefusha kulingana na pumzi yake, ambapo si sawa hivyo. Mola anasema kuwa si sawa hiyo mada kuirefusha, kwa sababu inaenda kinyume. Kwanza hata kama ingekuwa hiyo ni Qur'ani, ungekuwa umeenda kinyume, kwa sababu hapo si mahala pa kuweka haraka sita. Si nadhani mnajua tajwidi kidogo. Madu lazim ni ile mada ambayo baada yake wa kuna kuja nini? Sakna. Tumeelewana? Na hiyo katika Allah baada yake kuna kuja nini? Yeah? Dhamma. Ambapo sasa hiyo si nini? Si lazim. Na kwa tabii. Lakini hawa wanavuta kwa lazim. Na zaidi wanazidisha mpaka hata inapita lazim. Kwa hiyo ni makosa. Lakini sasa eleweni hivi, ni kuwa hata ingekuwa ni lazim, tunasema si lazim, kwa hivyo ni makosa. Lakini hata kama ingekuwa ni mahala pa madu lazim, kwa kuwa labda baada ya mada kuna nini? Sakna, pia ingekuwa haifai kuvuta iwe ni madu lazim. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa hili somo la tajwid sheria zake hutumika kwa Qur'ani peke yake. Sheria za tajwid hazitumiki kwa kisichokuwa Qur'ani. Kwa huwezi kupata Mwarabu anaongea na mwenzake maneno ya kawaida, alafu anatumia nani nini akamu tajwid. Hakuna. Labda tu katika maneno ya kawaida wakitaka kusoma Qur'an hapo ndio wataweka nini tajwid hapo. Lakini ikiwa tu maneno ya kawaida, kaifa haluka, min aina anta, ma ismuka, hakuna tajwid hapo inatumika. Tumeelewana? Sasa tunasema kuwa hata kama ingekuwa hapo kuna madu lazim, lau kama ingekuwa ni mahala pake, bado pia ingekuwa haitakiwi mtu avute. Kwa sababu gani? Hiyo si Qur'ani hiyo. Kwa inabidi nini? Ungesema tu kama kawaida madu tabii. Katika mazungumzo ya Kiarabu kawaida hakuna mahala ambapo ni madu lazim. Mada ikitokea ni madu tabii tu kawaida. Sasa kwanza tumesema kuwa si mahala pa madu lazim. Hawa wanazidisha, wanaweka kama madu lazim na zaidi. Pili, kwanza si Qur'ani hiyo. Kwa hivyo madu lazim hapo si mahala pake kabisa patumike. Sasa tatu, wanasema kuwa kuweka hiyo mada ukairefusha, hiyo inaingia katika kufanyia mzaha na mchezo jina la Allah. Akasema kuwa mfano wake ni kama mtu jina lake liwe ni Qasim, kisha mtu akuite mfano bado tunangoja amaliza ni kuita. Hebu niambia, ni kama utaona kuwa huyu ananifanyia mzaha ni sasa utangoja mpaka lini? Hebu niambie, eti hapo sana kuita hapo, huo ni mzaha huo. Sasa ikiwa kwa mwanadamu anaona kuwa jina lake hata kama ni Qasim, katikati kuna nini? Mada hapo, sawa sawa, lakini sio ukivuta hiyo ukapeleka unapopeleka huko, inakuwa sasa ni mzaha huo. Hasa kwa nini huu mzaha mtu asione kuwa pia ni mzaha ukipeleka kwa jina la Allah? Hasa na sababu napata nini? Ni kuwa hakuna mwanadamu yeyote ambaye hata kama ni mheshimiwa ataona kuwa ati kuheshimiwa kwake ni hiyo jina lake kuvutwa kabisa mpaka liwe kama nini? Hakuna. Kwa maana hii Mola anasema kuwa hayo ni makosa ambayo hutokea, lakini kwa baadhi ya watu wasiojua. Sasa si vizuri. Kosa lingine ambalo pia Maulama huwa anaeleza kwa kuwa ni katika makosa ya dhana ni hii sasa akbar, hiyo bayo. Sasa kuna wale ambao kwa sababu ya kutojua wanaweka mada hapa ni alif, badala kusema Allahu Akbar wanasema Allahu Akbar, kwa kule tu kutaka nini, ani kuweka madoido katika adhana. Kwa nini? Kwa hapo pia wakifanya hivyo kidogo itapendeza, lakini katika kule kupendeza wanashindwa kuelewa ya kuwa wameshaharibu nini kwanza maana, kwa sababu akbar kwa lugha ya Kiarabu maana yake nini? Ni mkubwa kuliko wakubwa wengine wote. Lakini ukisema akbar na balika, maana yake inakuwa ni ile ngozi ya ngoma ile, mtu akbar.
Ukiangalia katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo inakuwa maana yake si ile ambayo ni akbar. Naelewa? Sasa hiyo tayari inakuwa ni kosa, lakini kwa yule mwenye kusema hapati madhambi kwa kuwa nini? Amfanya kutojua. Lakini sasa ukisikia mtu anasema hivyo ni vizuri umrekebishe, mwambie kuwa si akbar bali ni akbar. Kosa lingine ambalo pia maulama huwa wanalizungumzia katika adhana ni kuvuta ile nun ambayo inapatikana kabla ya jina la Muhammad. Ukitaka kutaja Muhammad unasemaje? Ashhadu anna Muhammadan. Ndio usema hivyo. Sasa kuna wengine hapo wanaingiza alif. Wanasema ashhadu anna. Ukisema ana kwa lugha ya Kiarabu manake mimi. Hasa wewe badala kusema kuwa unahakikisha na unaweka taukidi ya kwa hakika Muhammad ni mtume wa Allah, wewe unabadilisha na maisha kwa nashuhudia kuwa mimi ndio Muhammad alafu mtume wa Allah, kwa sababu ya kutamka ana, kuweka hapo alif. Na hapo inatakiwa useme kwa nini anna. Anna inaitwa harfu taukid wa nasbi katika nahwu anasema hivyo, lakini ana ni dhamir ambayo ni dhamir mutakallim, maana yake ana ani mimi. Tumeelewana? Kwa sababu hapo ukikosea tu uvute kidogo, maana inabadilika, natoka kwa maana ya nini? Ya taukid na kuja kwa maana ya wewe, jambo ambalo utapata kwa nini pia ni makosa. Lakini sasa kwa vile mwenye kusema hivyo atakuwa hajakusudia, hatuwezi tukasema kuwa anapata madhambi, lakini vizuri ambiwe. Hiyo ikiwa uteka nini? Uteka alif bila kuweka shadda. Naelewa, lakini yote ni makosa. Hata kama utaweka shadda alafu uweke alif pia bado ni makosa. Makosa mengine ambayo pia huwa anayasema ni kubadilisha ha na mahala pake mtu aweke ha katika falah. Kwa hivyo hayya ala alfalah, hiyo ni hayo. Sasa wengine hapo huwa wanasimama na ha, hayya ala alfalah, hivyo kama ile ha ambayo ni ya kusimamia ama tau marbuta, jambo ambalo pia Mola anasema hapo ni makosa, ambayo hapo ni mahala pa ha wala si mahala pa nini, pa ha. Kwa hiyo unakuwa ni falah falah bala falah. Naam. Lakini kwa jumla makosa ambayo ni ya jumla ambayo Mola anazungumzia katika adhana ni muadhini kuvuta adhana kupita kiasi kila mahala. Ani kila sehemu anataka aingize nini? Kinanda, kisha avute, aweke rhythm hapo. Hiyo maulama wanasema kuwa si vizuri. Kwa adhana si mziki, ili mtu atafute tu sababu yote hata kama haipo aiweke ya kufanya nini, ya kuweka hapo rhythm yake na nini na mvuto wake. Kwa inatakiwa adhini ukijua kuwa ni ibada na uifanye bila ya kuweka mambo mengi ambayo ni kama muziki. Anasema Umar bin Abdul Aziz kuhusu haya ambayo tumeyasema, akasema inasemekana kuwa aliambia muadhini wake ya kuwa adhin adhanan samhan wa illa fa'tazilna, ani adhini adhana ambayo ni normal, ani adhanu tabi'i, na kama huwezi ukafanya hivyo basi tuondokee. Hivyo ndio Umar bin Abdul Aziz aliambia nini muadhini. Na Imam Ahmad akasema fi tathrib, ani kuhusu tathribu, kule kuleta zile mbinu za kimziki mziki katika nini, katika adhana. Akasema kuwa at-tathribu fil adhani huwa muhdathun, ani kule kuleta staili za kimziki za kuvuta hapa, kuweka hapa, madoido haya hapa hivi nini, ni katika muhdath, mambo yaliyozuliwa. Na tathrib manake ni taghani, ni taghani. Lakini Ataghani si mbaya ikiwa asili yake tu ni kule kupamba sauti, lakini taghani ambayo inakusudiwa hapa, ambayo ndio Imam Ahmad anasema ni katika muhdath, ni kule kufanya, ni kama kufanya ni kuna mawimbi mawimbi hivi ya sauti, kisha baadaye ni kuwa ni kama unajiregelea hivi ili ndio yani upambe sauti yako. Hiyo ndio jambo ambalo anasema Imam Ahmad kuwa ni katika jambo lililozuliwa, halifai kabisa. Naam. Mlango wa tano, babu itikhadhi almuadhini a'ma, mlango ambao unazungumzia kuhusu kumfanya muadhini awe ni kipofu, lakini bado awe ni muadhini na hakuna matatizo. Kwa hivyo hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat, anasema Aisha, kana ibnu ummi Maktumin, alikuwa huyu sahaba ambaye ni Ibnu Ummi Maktum, yuadhinu li rasulillahi, akimwadhinia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa a'ma, na ile hali yeye alikuwa nani? Ni kipofu. Sasa miongoni mwa faida za hadithi hii, kama wanavyosema maulama, ni kuwa inaonesha kuwa yaruhusiwa kumfanya muadhini awe ni mtu ambaye haoni, ni kipofu. Lakini pia yaonesha kuwa basi yo kipofu akiwa ni muadhini awe na msaidizi wake ambaye atakuwa akimueleza, kwa sababu yeye haoni. Isipokuwa kwa vile siku hizi kuna maendeleo, anaweza kekewa alam nikawa inafuatiliwa ili sije ikawa imekoseka ya kumjulisha kuwa nini hasa wakati wa adhana umefika, akisikia alafu baadaye anadhini. Lakini kama hakuna, itakuwa kuna huwa lazima kuna mtu ambaye anamkumbusha ndio anaenda kuadhini. Naam. Lakini sasa katika ile hadithi ya kwanza ambayo Mtume aliweka waadhini wawili, wa kwanza Bilal anadhini wakati wa daku na Ibn Umm Maktum alikuwa akidhini wakati wa nini? Wa swala. Hii inaonyesha kuwa hasa hasa katika swala asubuhi tukifanya hivyo basi na ikawa kila mwadhini ana wakati wake wa kuadhini. Asuli wa kwanza akiadhini tunajua ni wakati wa dako tunakula, na wa pili akiadhini tunajua kuwa saa wakati ushamalizika wa dako, kwa hivyo inatakiwa mtu ajizuie kula. Hiyo ndio faida ya kuweka waadhini wawili. Lakini pia hii hadithi na hadithi zote zinazungumzia kuhusu muadhini, Mwalimu anasema kuwa ni dalili ya kuthibitisha ya kuwa khabarul wahid maqbul, ya kuwa habari ambayo itakuja na iletwe na mtu mmoja ni habari ambayo inakubalika. Jawazu al-amali bi khabari al-wahid idha kana thiqa ma'rufan, yani ni ruhusa kufanyia kazi habari ambayo amekuja nayo mtu mmoja maadamu au ni thiqa, ni mtu ambaye anajulikana. Kwa hiyo tunaona kuwa Mtume aliweka muadhini akawa ni mmoja ambaye anaadhini mfano katika swala hizi za kawaida, isipokuwa asubuhi ndio waadhini wawili, na ule muadhini huwa ni mtu mmoja. Pamoja na hivyo akiadhini watu huwa wanamwamini licha kuwa ni yeye peke yake, na kisha baadaye wanajua kuwa sasa anamaanisha kuwa wakati wa swala umefika na wanaenda. Na hasa hasa huu wakati wa zamani ambao ilikuwa hakuna saa, kwa hivyo wanategemea tu ile sauti, wakisikia wanajua basi ndio wakati wa swala wanaenda. Siku hizi unaweza ukaangalia ukajua hata kama adhini, lakini naona amekosea, mbona saa bado hivi. Lakini zamani ilikuwa moja kwa moja kiadhini ni watu kwenda na wanasikia mwadhini na wanaitikia licha kuwa ni mmoja. Kwa hiyo ni kuonesha kuwa al-khabar al-wahid yu'mal bihi. Naam. Maulama anasema kuwa ile kauli ya Aisha kusema ya kuwa mtume alikuwa anamwadhini ambaye ni Ibn Umm Maktum, kisha mwisho wa hadithi akasema wa huwa a'ma, na huyu Ibn Umm Maktum alikuwa ni kipofu. Hiyo ni kuonesha kuwa yaruhusiwa mtu kutaja aibu ya mwenzako, lakini ukiwa hauna nia mbaya ya labda kumwaibisha ama kumtusi ama mambo kama hayo mengine, isipokuwa labda ni yako ni kutaka kumfanya paka watu wamjue wasiomjua, ama kutaka kumueleza watu wasiomjua ili wamjue kuwa alikuwa katika hali gani. Hasa hapa Aisha tunavyojua na sote tunakubaliana kuwa ni yake ilikuwa si kutaka kuonesha dharau ama tusi ama kumdunisha, Yule Ibn Maktum kwa kusema kuwa alikuwa ni kipofu, bali ni yake ni sisi ambao labda tumjui na tukumuona tujue kuwa Ibn Maktum alikuwa ni mtu ambaye haoni. Lakini pia kwa kutaka kuonesha kwa sababu kwa vile alikuwa kipofu, basi na maana kuwa hakuna makosa yote kipofu kuwa nini muadhini, ili mtu asije akachukulia tu kuwa Ibn Maktum ni kama mtu mwingine wa kawaida, kwa hivyo labda alikuwa na macho yake ama nini, hasa wasiojua wajue hivyo. Kwa jambo hilo ndio utapata kuwa katika masala hadithi unaweza ukasikia mtu anatajwa alafu anasema al-A'raj, ani kiguru, ama al-A'mash, analikuwa macho yake hayaoni vizuri, ama mfano kama al-Khabbaz, ani mwenye kupika mikate, vitu kama hivyo. Kwa hivyo yote hiyo ilikuwa inaelezwa kwa sababu ya kumtambulisha mtu, kwa kuwa labda inawezekana jina hilo kuna watu wengi wanaitwa hivyo. Sasa ili akitajwa ajulikane kuwa ni yule, basi wanaleta nini sifa kama hiyo ambayo ni katika sifa za kimaumbile yake, ama labda nini ni katika sifa za kazi yake, ama sifa nisba penye anatoka, ama kabla lake, vitu kama hivyo, yani ili aweze kutambulika mtu huyo. Kwa jambo hilo halina ubaya wote, madamu ni yako si mbaya. Lakini pia hii hadithi ya Aisha anayosema kuwa kana Ibnu Ummi Maktum inaonyesha kuwa inaruhusiwa mtu kunasibishwa kwa mamake. Mfano wewe ni Muhammad, ukaambiwa kuwa Muhammad Ibnu Aisha, na kawa Aisha ni mamako, kama vile watu tunaita Isa Ibnu Maryam ambaye Maryam ni mamake. Hiyo pia inaruhusiwa kwa sababu huyu anaitwa Ibnu Ummi Maktum, huyu ni mamake ujue, si babake. Ama babake alikuwa anaitwa Ibnu Ummi, alikuwa anaitwa Ummi Maktum, kwa hivyo ni mama huyo. Na katika maruwati pia kuna wale ambao walikuwa wananasibishwa na mama zao. Kama sijasahau, kuna mmoja alikuwa anaitwa Ibnu Ulayya. Huyu Ulayya ni mama huyu, lakini alikuwa nini, ndio anasibishwa na ilikuwa ndio maarufu na hiyo jina. Sasa jambo kama hilo ni jambo ambalo la kubalika katika nini, katika masala ya kutaka paka mtu atambulike. Ikiwa labda tutaona kuwa tukimnasibisha kwa baba watu wataanza kuulizana sana nani huyo.